Sisi ni lazima tumuelewe huyu mwanamke kama sisi Waislamu, kwa sababu tutofautiana kimtazamo juu ya mwanamke. Siku moja kuna kijana alikuwa yuko mbele za wanawake, akayasema maneno kama haya: bwana, hawa wanawake ni kama viatu, ukipata saizi yoyote wewe badilisha, pata saizi ya kutosha wewe badilisha tu. Kwa sababu yeye aliyanena maneno kama haya kuona ana haki ya kuzungumza jambo lolote. Wanawake walikasirika sana, wakawa wakali sana, lakini kuna mzee ana akili, ana busara, ana ufahamu uliokuwa mpana, akasema ana haki huyu kijana kusema maneno kama haya. Likazidi kuwaudhi wanawake, tena wewe mzee wa msapoti. Akasema yeye amejifanya ni mguu na akaona mguu hauhitaji ila kiatu. Mguu na wahitaji nini? Uliwahi kwenda kwa fundi kama shone ya kanzu nzuri ya miguuni, ha? Kiatu, miguu hupambwa na kiatu tu basi. Sasa yeye amejiona yeye mzima ni mguu, yeye hahitaji au kiatu. Lakini mwanamke ni taji. Unapopata lile taji linaokutosha kichwani utalieka. Umeona sasa, huyu amejiweka yeye ni kichwa, na kichwa ndio kila kitu. Manake leo hakuna hata mmoja mwenye akili akaambiwa bwana na jambazi, chagua moja katika mawili, ima nikukate miguu ama nikukate kichwa, utachagua nini? Sema ukinikata miguu nitatembea vipi? Basi takuwa hata utembee bila kichwa. Ndo hapo utajua umuhimu wa kichwa. Sasa ule upeo na upana wa kufahamu ndio inakufanya wewe umuweke kwenye position yule mwanamke.